Kuna swali. Mimi huwa naona Mwislamu anapoenda pale kama ni butchery, ati ninakuja ninaona butchery kama Muislamu hajachinja Mkenya nini hawezi kula ile nyama.
Aha.
Sasa kama Muislamu hajachinja hawezi kula, Waislamu wengine hawezi kuja kwa ile butchery kununua hiyo nyama.
Ehe.
So hiyo swala na
Sababu si Muislamu amechinja.
swali langu ni hili.
Unaona sasa kuna maswali mazuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo unapoona Waislamu wanachinja, si tu wamefikiria wacha leo tuchinje wanyama, hapana.
Nzuri, na sasa ungeenda na hilo.
Sababu yake ni ile kumbukumbu ya Nabii Ibrahim.
Sababu hiyo siku mimi nilikuwa kwa kazi yangu tu hivi kama mimi nauza. Ninapatana wasee hata wengine wako na ndevu zimefika huko, hata si kawaida yangu kuwaona. Pia watoto wao wakiwa wadogo, mkubwa mdogo, wameandamana kwa barabara. Paka ikabidi niulize mmoja leo ni nini, wakasema ni siku yao ya kuchinja. Niko na swali moja.
Siku yetu ya
Wewe unaamini Yesu Kristo alisulubishwa msalabani na akafa?
Aha.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'd. Fa inna asdaka la hadith kitabullahi ta'ala wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharrul umur muhdathatuha wa kula muhdathatun fi dini bid'a wa kula bid'atun dalala wa kula dalalatin fi nar. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku nyingi sana ambaye hatujafanya dawa mtaani, hatujakuwa katika sehemu hizi. Tumekuwa tuko katika safari sehemu mbalimbali tukitembea kwingi hapa nchini Kenya kwa ajili ya dawa, na tena baada ya muda na kipindi kama hicho tena alhamdulillah tumerudi tena hapa KCC kidogo, kwa sababu ni muda mrefu hatujakuwako hapa, pia ni miezi nyingi sana. Kwa hiyo tumerudi tena KCC ili kuzungumza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuongea na watu katika ground, tusikie ni namna gani vile ambavyo kwamba wanasema inshallah. Kwa hivyo kuna mambo mengi na nafikiri tumeenda kwingi kwa wale ambao kwamba wamekuwa wakitufuatilia. Tumekuwa upande za Modogashe kule, tumeingia Habaswein, tumekaa sana Wajir, Mojia tumekaa muda mrefu, na pia vile vile tulienda mahali inaitwa Mandera. Na Mandera tulifika pale, tulifanya muhadhara siku moja, lakini hatukuwa tumekusudia kufanya muhadhara siku moja. Tulichukua permit ambaye ni ya siku 14. Hiyo ilikuwa ni wiki mbili ya kufanya muhadhara, na tulipofanya muhadhara siku ya kwanza tu tumefanya muhadhara siku ya pili yani baada ya kuchukua permit, tulipochukua permit siku ya kwanza tumefanya muhadhara siku ya pili ikawa mwili kidogo sisikii vizuri, sijisikii vizuri, na ikawa ile ugonjwa nimepata ilikuwa ni malaria kali sana, wenyewe wanaita dengue fever, ambaye ni kali sana hata kushinda malaria. Kwa hivyo nikawa nimebaki niko confined pahali moja karibu siku zaidi ya 10, more than 10 days, nikipata medication, nikipata matibabu kwa ajili ya afya namna ilivyokuwa. Kwa hiyo muhadhara ikuwezekana na ikafika mpaka ile period ambayo kwamba tumepea ile muda ambayo kwamba tumepea wiki mbili zile ikawa imekuisha. Kwa hivyo tukatoka pale ndio tukarudi kidogo Elwak na pia tukarudi hapa Nairobi inshallah. Kwa hivyo inshallah tumerudi sasa tena Nairobi na kwa malengo vile vile tu ile ile tu ya kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu tukiwa katika dawa mtaani, kuzungumza na ndugu zetu ambao kwamba si Waislam, tusikilize maoni yao Kuhusu Islam, fikra yao kuhusu Islam, na pia vile vile tujue hii Uislamu kama wako na maswali tupate vile vile kuwashughulikia. Kwa hivyo inshallah kwa kuanzia sasa na kuendelea mpaka itakapokwisha muda wetu, basi tutakuwa tunazungumza na watu mbalimbali tukisikia kauli zao tofauti tofauti juu ya Uislamu inshallah. Kwa hivyo unaitwa nani? Fidel. Mkristo. Mkristo unajivunia kabisa. Sawa sawa. Mimi naitwa Abbas. Habari gani rafiki yangu? Njoo, mbona unatoroka?
Usiwe na haraka boss.
Habari boss. Unaitwa nani? Dakika moja tu. Fidel, unaenda wapi?
Naenda home.
Unaenda home? Huwezi pia Mungu dakika 5 ndani ongea na wewe tu dakika 5 peke yake alafu uende. Ni sawa? Alafu utaenda, si ndio? Rafiki zangu, habari yenu? Basi ongeeni hapa kwanza basi. Kwanza tujuane. Wewe umesema unaitwa Fidel, si ndio? Na rafiki yangu unaitwa nani? Na nini iko kwa nini uko na jeep ama? Kameshika. Na rafiki yangu unaitwa nani?
Peter.
Unaitwa Peter. Asante sana. Nyinyi ni Wakristo sio eh? Mimi naitwa Abbas. Mimi ni Muislam na ni mwalimu wa dini. Na kungoja? Ah, sawa. Nakupa ruhusa. Sawa. Unaamini kwa maana gani kwamba Mungu yuko na mtoto? Ama kwa nini ukaamini kama Mungu ana mtoto? Ama Mungu anahitaji mtoto wa kazi gani?
Si ile akuja akufe kwa dhambi zetu.
Oh, kwa hiyo ngoja nataka tutumie hii. Nataka ndio ishike hapa kidogo sababu naweka kwa mbali. Baadaye ifundishe watu wengine. Naongea mimi na wewe lakini baadaye itafundisha watu wengine. Kwa hiyo unasema kwamba unaamini Mungu ako na mtoto, huyu mtoto amekuja kufanyaje?
Kufa kwa dhambi zetu.
Kwa hiyo Mungu ameleta mtoto wake na huyu mtoto amekuja akufe kwa ajili ya dhambi za watu. Ndio naamini?
Eh.
Okay. Sasa huyu Mungu asingeleta, yani hakuna njia nyingine Mungu anaweza kusamehe watu isipokuwa mpaka alete mtoto wake akufe.
Ndio.
Kweli?
Eh.
Swali ni kuulize, huyu mtoto wa Mungu ambaye unakusudia amemleta akufie watu anaitwa nani?
Jesus.
Anaitwa Yesu. Kabla ya Yesu kuja, watu walikuwa wanasamehewa dhambi?
Ah.
Walikuwa wasamehewi dhambi?
Eh.
Kwa hiyo kabla Yesu kuja, unataka kusema wale watu wote walikuja dhambi zao Mungu hajawahi samehe na wote walikufa na madhambi zao?
Ah. Kuna wengine Mungu alikuwa anawasamea na wengine walikuwa wanaachwa hivyo.
Wagani alikuwa anawasamehe?
Wale wenye wameji sacrifice wa msifu.
Kwa hiyo kuna wale ambao walipokuwa na msifu Mungu kwa njia ambayo kwamba Mungu anataka na Mungu akawa anasikiliza ile sifa yao akawasamehea. Kwa hiyo inamaanisha Mungu anaweza kukusamehea bila Yesu kufa.
Eh.
Ehe, hiyo sasa ndio point. Kwa sababu kuna wengi ambao walikuwepo kabla ya Yesu, na hao watu wengi au wengi waliokuwa kabla ya Yesu walifanya, kuna wale walifanya mazuri na Mungu akapokea mazuri yao. Kuna wale waliokosea na Mungu akawaadhibu kwa makosa yao. Ushaona? Kwa hiyo na wale ambao kwamba walikuwa wanatubia ama wanarudi kwa Mungu, Mungu alikuwa anawasamehe kwa ushahidi mingi sana katika maandiko. Ukiingia katika vitabu vya Mungu vinafundisha. Ukisoma katika Ezekiel 18:20, Mungu anasema kwamba mtu mbaya akiwacha makosa yake yote, akatubia, akaghairi, akarudi akaomba Mungu msamaha, Mungu anasamehe. Sijui kama tunaelewana.
Tunaelewana.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukiungama dhambi, ukakubali, ukamrudia Mungu, Mungu anakusamehe bila ya Yesu kukufia. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa tofauti ilikuwaje kwamba zamani anasamea watu, watu wakiungama dhambi, wakatubia, anawasikiliza, alafu anawasamehe. Tofauti ilikujaje baadaye, ama tofauti ilitokea wapi baadaye akafikiria kutuma Yesu ili akuje akufie watu?
Hapo naye sasa sijui.
Hapo umekwama. Asante. Mimi nikisema hivi kwamba Mungu anaweza akasamehe bila kukufia kwa Yesu, nitakuwa nakosea?
Ah.
Eh?
Hapana.
Siwezi kukosea.
Kuna swali. Mimi huwa naona Muislamu anapoenda pale kama ni butchery. Ati ninakuja ninaona butchery kama Muislamu hajachinja Mkenya nini Hawezi kula ile nyama.
Aha.
Sasa
Si Mkenya.
kama Muislamu hajachinja hawezi kula, Waislamu wengine hawezi kuja kwa ile butchery kununua hiyo nyama.
Ehe.
So hiyo swala na
Sababu si Muislamu amechinja.
swali langu ni hilo.
Unaona sasa kuna maswali mazuri na sasa ungeenda na hilo swali. Wewe umesikia hiyo swali? Umemwelewa? Amesemaje?
Kama Muislamu amechinja na Mkristo yeye ndo anauza.
Sio hivyo. Yaani akienda kwa buchari ambaye iko mtu si Muislamu na huyo mtu si Muislamu amechinja, Muislamu hawezi kula.
Haukuelewa. Hawezi kula.
Unajua hivyo? Kwa nini mpaka Muislamu achinje? Ndio hiyo kitu inamsumbua.
Hiyo
Na ni kweli. Na sasa ukiangalia kama Kenya mzima, tunashukuru Mungu kwa sababu serikali ya Kenya imepatia nafasi kwamba Waislamu peke yake ndio kwa wanachinja saa hizi.
ni kwa nini?
Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza kufuatia sheria ya Mungu. Mungu alimwambia tangu zamani Musa kwamba chochote ambacho watachinja chakuliwa kwanza kibarikiwe kwa jina la Mungu. Ibarikiwe kwa jina la nani?
La Mungu.
La Mungu. Na maneno hayo pia amesema ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo kitabu chetu na kitabu chenyu imezungumza neno moja kwamba tusikule chochote isipokuwa kwanza ibarikiwe kwa jina la Mungu. Wakristo wa leo hawajui kuibariki mnyama wakati wa kuchinja kwa jina la Mungu, hawajui. Hawajui watatumia neno gani. Wale wanaojua maneno hayo na mafundisho hayo ni Waislamu. Lakini usije ukasema tu ni maneno yangu, acha kwanza tusome Qur'ani. Nipe Qur'ani pale kwa hiyo gunia. Tusikie Qur'ani vile inasema na tusikie, tuangalie hii, tuangalie Biblia yako kwanza tuone vile inasema, kwa sababu Mungu amezungumza maneno yake katika Walawi 18 ama Torati 18. Acha niangalie. Sikiliza upate faida rafiki yangu. James, leo kwa maswali gani bwana?
Yes.
Siku ile ulikuwa unaongea vizuri sana bwana.
Lakini sasa kwa saa hii maswali yangu imeshajibiwa. Lakini sasa maswali yangu imeshajibiwa.
Kwa hivyo leo unasikiliza tu.
Sasa kusikiliza na
Basi sikiliza, hata katika kusikiliza.
nikitoka mdogo niliapa mambo matatu.
Unaona? Iko katika Torati 18. Torati 18 Mungu anasema hivi. Na wakati huo Bwana, ukisikia Bwana ni nani?
Bwana Mungu.
Ni Mungu. Ehe. Wakati huo Bwana, yani Mungu, aliitenga kabila ya Lawi.
Ati Bwana. Bwana Mungu kweli.
Lawi ni katika zile kabila 12 za Israeli. Iko hii Lawi. Hao wa kabila ya Lawi ndio walikuwa ni wenye kushughulikia sheria za Mungu. Kwa hiyo Mungu akaitenga hiyo kabila kwa ajili ya kushughulikia sheria yake. Ili walichukue lile sanduku la agano la Bwana. Ya pili Mungu aliwapatia ni kuibeba ile sanduku la agano la Bwana. Ndani hiyo sanduku kulikuwa ndio kuna Taurati iko ndani. Ushanielewa vizuri? Hiyo sanduku ni Taurati ilikuwa inatembeleanga ndani. Walikuwa wanaichunga sana. Sasa hao kabila ya Lawi wasimame mbele ya Bwana kwa kumtumikia na kuwabarikia watu kwa jina lake hata hivi leo. Kuwabarikia watu nini? Watu kwa jina lake. Bi maana kile chochote wanachofanya, kabila ya Lawi ndio walikuwako wanaitekeleza hiyo Taurati. Kwa hiyo walikuwa hata wakitaka kubariki watu ni wao wanafanya kazi hiyo. Ilikuwa ni mnyama akitaka kuchinjwa, wanaochinja kabila ya Lawi na wanaibarikia kwa jina la Bwana.
La Bwana.
Yaani wanaibarikia kwa jina la Mungu.
Bwana.
Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo wao walikuwa na ile maneno ambayo wanatumia katika kubariki mnyama wakati wa kuchinja. Kabila ya Lawi peke yake, si watu wengine. Ukristo haijakuja, Wakristo hawajatokea. Hiyo ni wakati wa Musa. Na wakawa wanaendelea hivyo mpaka kufikia wakati wa Yesu. Kwa hiyo hiyo ni Biblia. Qur'ani nayo inafundisha hivyo hivyo tu. Unaposoma katika Qur'ani 6 118 inasema hivi, basi kuleni. Hii ndio Qur'ani. Hapa ni Kiarabu, hii ni original, ile limetoka kwa Mungu.
Hebu tuone.
Hii ni tafsiri kwa Kiswahili.
Sura ya
Sasa Mungu anasema sura ya 6 aya 118. Mungu anasema basi kuleni katika waliosomewa jina la Mwenyezi Mungu ikiwa mnaziamini aya zake. Sawa? Ile ambayo Mungu kule katika ile imesomewa jina la nani?
La Mungu.
La Mungu. Ushaona? Bimaana hata ule mnyama kama ni kuchinja upate ile nyama, kwanza isomewe jina la nani?
La Mungu.
La Mungu. Kama haijasomewa jina la Mungu, inazuia pale kamera. Kama haijasomewa jina la Mungu, sisi hatuwezi kula. Kwa hiyo tunapoenda tukapata kama wewe umechinja, hatutakula kwa sababu tunaamini kwamba wakati ambapo kwamba ilipokuwa inachinjwa haikusomewa jina la Mungu. Sijui ushanielewa vizuri.
Niko na swali lingine.
Uko na swali hapo? Ushanielewa vizuri?
Hapo nimekuelewa.
Kwa nini tunakula, kwa nini hatukuli, kwa nini?
Sababu hamjaamini kama imeombewa.
Yani kwa sababu wakati Mkristo anapokuwa amechinja hatumii jina la Mungu katika kuchinja.
Hatumii jina la Mungu katika kuchinja.
Exactly. Unajua kuna watu hata kuku mimi nishaona kabisa zamani ikiwa mtoto jirani, Mkristo amechukua kuku, ameweka kuku ndani, kichwa nje, anapigisha mlango, kichwa inaanguka huko, mwili inabaki huko.
Ni kweli.
Saa hizi kuna mafactory ambazo kwamba zimetokea. Unaona kuku zimesimama hivi, ni visu zinapita chwar. Ushanielewa?
Nakuelewa.
Ng'ombe hivyo hivyo yani zinakuwa slaughtered kwa njia mbovu. Ushanielewa? Kwa hivyo hiyo ndio vitu ambavyo kwamba sisi tuna avoid na tunaamini kwamba mali yote ni ya Mungu. Kwa hiyo hata ile mnyama hata kama unamchinja bado ni ya Mungu. Kwa hiyo wakati unapochinja somea jina ya Mungu, ile nyama inakuwa iko, tunasema ni halali sasa. Ndio hapo nakula. Haya, swali la pili uliko naye ni gani?
Swali la pili niko nalo hili. Juzi niliona mnachinja. Ilikuwa sherehe yenu kama sikukuu. Kuna maneno niliona hapo. Kwa nini hamkuli chakula ya ndani na miguu na kichwa?
Kukula chakula ndani miguu na kichwa aje?
Mkichinja kama matumbo, kichwa na hiyo miguu ya chini. Kwa nini huwa hamuli?
Si kwamba hatuli, tunakula. Nani alisema hatuli?
Naonanga hivyo sababu nikitembea hapo naona vichwa inapeanwa.
Kama kiama yako. Unajua ni mingi. Kwa mfano sasa mimi nikichukua vichwa tatu yote enda chemsha supu wapi? Na wanyama wanachinjwa wengi hata wana idadi. Unaona? Na si kupeana vichwa ama miguu ama matumbo, hapana, tunapeana nyama. Ile okay, ile kitu ulichoona juzi ni inaitwa Eid ambayo inaitwa Eid Adha. Maana ya Eid Adha maana yake Eid ya kuchinja. Kuna sacrifice ambayo kwamba sisi tunafanya ya kuchinja. Tangu zamani pia Israeli walikuwa nayo, walikuwa na Pasaka, walikuwa wanachinja. Sijui kama unaelewa.
Kwa nini?
Wanaelewa, yani wanachinja wanyama mbalimbali.
Ndio. Lakini nauliza kwa nini huwa mnaitenga siku moja hiyo? Kwa nini ni hiyo siku tu? Sababu si kawaida ya nyinyi kuchinja chinja.
Ndio, ni hiyo siku peke yake iko na sababu, nitakupa sababu. Kama vile Pasaka ilikuwa kwa mwaka pia ni siku moja tu. Pia ni siku moja tu hiyo siku tu. Sasa hii huwa ni imetengwa na ina umuhimu wake. Umuhimu ni kukumbuka Nabii Ibrahim alipoambiwa amchinje mwanawe, alafu Ibrahim akakubali kumchinja mwanawe, na alipokuwa anaenda kumchinja Mungu akamwokoa, Mungu akamkomboa ule mtoto kwa mnyama ambaye ni kondoo. Tushaelewana vizuri? Kwa hivyo na sisi naye tunachinja hiyo, si Ibrahim aliambiwa mara moja tu. Exactly. So na sisi naye tunapokuwa tunaenda kuchinja huwa tunatekeleza hiyo ibada ambayo kwamba Ibrahim alikuwa anatekeleza. Kwa hiyo pia sisi tunachinja mnyama kama kumbukumbu ya ile ibada ambayo Ibrahim alikuwa anafanya. Ushanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo unapoona Waislamu wanachinja, si tu wamefikiria wacha leo tuchinje wanyama, hapana. Sababu yake ni ile kumbukumbu ya Nabii Ibrahim.
Sababu hiyo siku mimi nilikuwa kwa kazi yangu tu hivi kama mimi nauza. Ninapatana wasee hata wengine wako na ndevu zimefika huko, hata si kawaida yangu kuwaona. Pia watoto wao wakiwa wadogo, mkubwa mdogo, wameandamana kwa barabara. Paka ikabidi niulize mmoja leo ni nini, wakasema ni siku yao ya kuchinja.
Siku yetu ya kuchinja wanyama. Kwani unatokea sehemu gani hasa nyumbani?
Nyumbani ni Western.
Western. Kwani Western hujawahi ona siku ya Eid wewe? Tunataka kuniambia ama ulikuwa ushabugo ndani sana? Na Western kuna Waislamu wengi sana.
Nilikuwa najua, lakini sikukuwa nimeweka kimawazo. Ilikuwa tu mimi nikiamuka ni kawaida yangu kwenda kazini. Sikukuwa na habari. Sasa nikajiuliza, Hao nimeona wakubwa wadogo wanaenda hivi. Sasa nikajibiwa ni siku ya kuchinja.
Siku ya yani ni sherehe ya siku ya kuchinja katika kuadhimisha ile siku ambayo Ibrahim aliambiwa na Mungu umchinje mwanao. Kwa hiyo wakati huo alipoambiwa mchinje mwanao, Ibrahim akakubali. Mungu alikuwa anamjaribu na alipokubali, Mungu akaona kwamba imani ya Ibrahim iko juu, akakomboa ule mtoto. Kwa hiyo na sisi pia tunafanya hivyo taratibu ya kumbukumbu ya Ibrahim. Kwa hiyo inaitwa Idi Adha. Ushanielewa vizuri eh? Na pili pia kusema kwamba Uislamu sijui hatuwezi kula matumbo, sijui hatuwezi kula kichwa, sijui hapana, tunachemsha supu tunakunywa vizuri, wala isiwe na tabu. Na pia si kwamba tunagawa hiyo, tunagawa nyama yote, mbuzi tunagawa. Kwa sababu wewe kama ungekuwa tajirani na Muislamu ungekuwa karibu ama popote pale umepita, lazima ungepata labda kipande yako, kwa sababu tunagawa watu wote, tunawagawia nyama, tunasherehekea na kila mtu na tunafurahi na kila mtu. Ushanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Asante sana. Swali lingine?
Sina lingine.
Sasa basi mimi ndio nikuulize basi. Kwani wewe kwa mfano sisi tunasherehekea hiyo siku ya kuchinja. Sawa, ambayo tunasema inaitwa Idi Adha. Wewe kwani sherehe unaisherehekea ni gani? Inaitwaje?
Christmas.
Christmas. Nini maana ya Christmas?
Maana ya Christmas ni kumsherekea Yesu Kristo. Tunaamini sisi wakati alizaliwa kama birthday.
Okay. Kwa hiyo hebu songa karibu hapa, naweka nini yangu. Maana nisikiliza hapa kuna faida. Kwa hiyo Christmas ni kusherehekea birthday ya Yesu. Ndio naamini siku alizaliwa. Wewe unaamini Yesu alizaliwa hiyo siku ya Christmas ambaye ni tarehe 25 mwezi wa 12? Asante sana. Uko na ushahidi yote unaonyesha kwamba Yesu alizaliwa siku ya Krismasi?
Sina, lakini mababa na mababu zetu hivyo ndivyo tumelelewa na hivyo sasa ndivyo tuliwapata kama wanaamini hivyo, na sisi tukakuja tukajipata.
Okay. Sasa mimi ninaposoma katika hii Biblia, ushahidi ambao kwamba niko nao inaonyesha kwamba Krismasi ni mambo mengine, wala sio kuzaliwa kwa Yesu, wala sio birthday ya Yesu. Na ndani ya Biblia haijawahi toa Biblia yote birthday ya Yesu, haijawahi toa hata siku moja. Unaona? Isipokuwa ushahidi ambao kwamba uko katika Biblia inatufundisha hivi. Hebu nikuoneshe tu ushahidi mmoja ndani ya Biblia inayofundisha kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu. Alafu wewe mwenyewe nataka uamue kama je, ni kweli hii maneno yamesemekana hapa ni maneno ya kweli ama kama si maneno ya kweli. Angalia katika 52 52:31. Hii ndio ushahidi ambao kwamba sisi tuko nao wa kuonesha tarehe 25 Disemba. Sikiliza vile nasema. Angalia. Hata ikawa katika mwaka 37, the 37th years, wa kuhamishwa kwake Yehoyakini. Yehoyakini anahamishwa, ambaye ni mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12. Mwezi wa 12 mwezi gani saizi?
December
Disemba. Si ni kweli tumekubaliana? Disemba ni mwezi wa 12. Siku ya 25 ya mwezi. Siku ya 25 tunasema ni tarehe ngapi?
25.
Si ndio hivyo? Kwa hiyo tarehe 25 Disemba, si ndio?
Yes.
Ndio ninyi mnasherehekea nini?
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo,
Ehe, bi maana mnasherehekea Christmas, si ndio? Sasa tusikie hapa inasemaje. Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani. Sawa? Alimuinua nani?
mfalme wa Yuda, gerezani.
Akamtoa wapi? Kumbe siku hiyo kuna mfungwa ambaye alikuwa katika Yuda amefungwa. Katika tarehe hiyo ndio mfungwa huyo akaachiliwa huru. Kweli si kweli?
Siwezi jua.
Ndio Biblia imesema, ndio ushahidi ambao ulioko kwa Biblia wa pekee wa tarehe hiyo. Na ilikuwa ikifika tarehe hiyo, kwa sababu alikuwa ni mfalme ameachiliwa, kama vile hapa Kenya si tuna Jamhuri Day, tumesherehekea juzi. Jamhuri Day maana yake nini?
Uhuru.
Uhuru, siku Kenya ilipata uhuru. Sasa sisi tunasherehekea na Wayahudi naye pia ilikuwa ikifika tarehe 25 31, huyu mfalme aliachiliwa uhuru, wakawa pia wanasherehekea siku ya mfalme wao kuachiliwa uhuru. Wao walikuwa wanaita pia Uhuru Day ama Jamhuri Day yao ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 12. Kila mwaka wanasherehekea.
Niko na
Tushaelewa? Sasa hiyo Krismasi haina ushahidi ya kimaandiko, haina ushahidi ya kihistoria ambona. Kwa hivyo ikifika hiyo tarehe wao walikuwa wanasherehekea, lakini ushahidi wa kimaandiko ndani ya Biblia kwamba Yesu alizaliwa Disemba tarehe 25 hakuna. Ushahidi wa kihistoria ndani ya vitabu vya historia hakuna inaonyesha kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25.
Niko na swali moja. Wewe unaamini Yesu Kristo alisulubishwa msalabani na akafa?
Aha. Swali mzuri. Je, unaamini ama ninaamini kama Yesu Kristo alisulubishwa msalabani na akafa? Jibu, siamini. Kwa sababu Qur'ani imenifundisha kwamba Yesu Kristo alikuwepo na kweli kulikuwa na fitina ya kutaka kumuua na kweli watu walimtafuta wamuue, lakini Mungu akapendua zile hila yao akamchukua Yesu akiwa hai. Yesu hakusulubiwa isipokuwa mtu mwingine ndo alisulubiwa. Hiyo ndio vile Qur'ani inavyofundisha. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 4 aya 157, Mungu anasema, kwa sababu Mayahudi walikuwa ni kauli, wanakuja kwa Muhammad wakamwambia, sisi unajua tulimuua Yesu, wewe tufundisha maana Mungu tutakuua. Mungu akasema ile kusema kwao kwamba wanamuua Yesu, Mungu akasema hawakumuua wala hawakumsulubu, bali Mwenyezi Mungu aliwababaishia mtu mwingine wakamdhani ni Yesu. Kuna mtu ambaye kwamba alifananishwa na Yesu, wale kwa sababu wamjui Yesu wakachukua mtu tofauti wakamweka kwa msalaba. Ule aliwekwa pale kwa nini? Kwa sababu alikuwa anafitinisha, alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini anaenda kuchukua hongo kwa wasio kwa maadui wa Yesu ili amsaliti Yesu. Mungu akabadilisha sura yake akampa ya Yesu, na Yesu akampea huyu, ule mbaya akasulubiwa. Kwani unaamini Yesu alisulubiwa?
Mimi naamini hivyo.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ya dhambi zetu.
Asante. Musa, njoo hapa sasa. Wache ongee na mwalimu wangu. Huyu bwana ameuliza swali la kwanza.
Naam.
Swali, je, mnaamini kama Yesu alisulubiwa kwa ajili ya alisulubiwa? Nimemjibu plain kwamba hatuamini kwamba Yesu amesulubiwa kwa kufuatia aya ya Qur'ani 4:157. Swali la pili sasa nikamuuliza mimi, je, unaamini kwamba Yesu alisulubiwa? Akasema yeye anaamini. Nikamuuliza kwa nini? Amesema kwa ajili ya dhambi zao. Sasa nataka umzungumze sasa mpaka hapo kwamba yeye anaamini Yesu amesulubiwa kwa dhambi zao, sisi tunaamini hajasulubiwa. Kwa hiyo hebu ongea sasa na yeye, chukulia kuanzia hapa.
Niachie hii kitabu yake, hii ndio itanitetea vizuri sana. Naam boss.
Sasa ongea na mwalimu kidogo, alafu lete hii moja.
Mi naitwa Musa kutoka Western. Mimi ni Muislamu. Wewe umesema dini gani?
PCA.
PCA. Sasa leta swali lako. Boss, utasimama hapa, usifunge kamera.
Nauliza aje? Wewe unaamini Yesu alisulubiwa?
Yesu hajasulubiwa. Wewe unasoma kitabu gani kanisani ile ilikupea hiyo maneno? Unatumia kitabu gani iliyokupea hiyo maneno Yesu alisulubiwa?
Alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu.
Aha, sikatai. Ulipata wapi hiyo maneno?
Hiyo maneno katika Biblia na katika kuamini kwangu nilipata wazazi wangu hadi tukiwa watoto, hata tukiwa pale Sunday school tunafundishwa Yesu alikufa, alisulubiwa msalabani kwa dhambi, kwa ajili ya sisi wenye dhambi, ndiposa hiyo damu ikatutakase, tunapata msamaha wa dhambi tunapoenda kusali. Kama vyenye ninaonanga nyinyi mkisali, sisi pia huwa tunasali, tunatubu dhambi, na katika ile damu ya Yesu inatuosha
Kwa hivyo Yesu alisulubishwa kwa sababu yetu.
sisi wenye dhambi.
Ndio nimekuuliza hiyo maneno uliyapata wapi? Kwa watu ama kwa Biblia?
Iko kwa Biblia.
Yesu alisulubishwa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu alikufa mwaka gani?
Miaka kama 2000.
Wewe ulikuwa?
Hapana.
Sasa ili nikusaidie hii msiko, inafaa nikuwa hapa ndio nikusaidie upumzike, ama nipate mwenyewe huko kisha niseme nilikusaidia msiko? Ukipata mtu amekusaidia msiko, ni yule amekubebea yenyewe, ama ukuje tu upate walisaidia mtu msiko hapa, pia wewe ukatalie hiyo jambo, atulikuwa kwa miongoni waliosaidiwa msiko. Inawezekana?
Hii sasa ni mambo mbili tofauti.
Hii Biblia ndio mnatumia kanisani? Unajua kusoma?
Najua.
Hebu confirm kwa yenyewe uone kama ni Biblia kwanza. Panga tu pamoja vizuri, confirm kwa hii Biblia. Kama ni Biblia mnayesoma uniambie ni hiyo. Kama sio hiyo tena tuangalie. Ni hiyo. Pekua pekua tu kila mahali. Ni hiyo. Ni Biblia ha?
Kumbukumbu la Torati.
Iko.
Mambo ya Walawi.
Aha. Ni Biblia kumaanisha ni Biblia, si ndio?
Ni Biblia.
Sasa hebu nifungulia Korintho ya kwanza 15:13. Tusome hiyo fasi tuulize hapo. Tuone huyu Yesu aliyetubebea mizigo ni kweli ama ni uongo. Yesu
Ndio hii.
Kwanza 15:13.
Nisome.
Soma.
Lakini kama hakuna ufufuo wa wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naam. Ama 18.
Hiyo imetosha tu.
Imetosha.
Umesikia hapo Yesu mwenyewe anasema aje sasa? Warudie, umeelewa kweli?
Rudia, rudia.
Rudia, tuende pole pole.
Hiyo 13 Lakini kama hakuna ufufuo wa Yesu, Kristo naye hakufufuka.
Hiyo tu 13. Ai, sasa tulia kwanza. Wewe umesema Yesu alikufa kwa dhambi za Na hapo wanasema hakuku.
zetu.
Ama Yesu ni wangapi? Ama hukuelewa, rudia. Yaani tuende polepole ili uelewe kila kitu.
Lakini
msomee.
Lakini kama hakuna ufufuo wa wafu, Kristo naye hakufufuka.
Ufufuo ya wafu ishatimia. Ufufuo ya wafu imetimia. Yaani watu washafufuliwa. Turumbeti ishapigwa ya kufufua wafu. Bado.
Bado.
Na hapo anasema kama ufufuo haijatimia basi Yesu hakufanya aje?
Hakufufuka.
Ni kweli ama uongo? Hiyo ni Biblia.
Umeona?
Nimeona.
Tena
Alafu wewe unasema alikufa kwa dhambi zetu. Kweli?
Yes.
Mtu anaweza kufa kwa miaka ya 2000 na ukuja usaliwe leo usamehewa. Inawezekana?
Sasa tofauti ni spiritual.
Aha. Hiyo iko sawa kabisa. Aha.
Tofauti Yesu na binadamu wa kawaida ni vitu mbili tofauti. Mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Aha.
Na yani uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo wa sisi ni tofauti.
Aha.
Yenye naweza Yesu anaweza, yenye siwezi Yesu anaweza. So ni tofauti sana. Kama Yesu anaweza, mimi siwezi. Sasa anaweza kufufuka, lakini ndiye ako na uwezo
akufufua
ya kufufua.
Na ile wakati yeye alikuwa amekufa, nani alimfufua? Kama unaamini Yesu alikufa. Kwa sababu mtu yoyote kama mechanic anatengeneza gari ndio itoke, si ndio? Mwenyewe akiwa mgonjwa anaweza tengeneza kitu kingine. Sasa ile wakati Yesu alikuwa mzima ndio alikuwa anafufua. Ile wakati alikuwa amekufa, nani alimfufua?
Ni Baba yake, Roho Mtakatifu,
ndio alimfufua. Sasa Yesu ni mwanadamu. Kwanza unaona unaongea, yani baada yako unaleta ni ya kueleza, si ya maandiko. Yesu ni mwanadamu. Na Yesu yule unamtambua kama mwana wa Mungu.
Yesu mwenyewe atakukataza. Kwa hiyo kitabu yenu hii, hata Qur'an hatukusi. Hiyo hiyo tu. Yesu hajakuwa mwana wa Mungu. Ushahidi kamili ile ungenipea niamini Yesu ni mwana wa Mungu, ni wewe sasa ungeniambia. Kwanza ulipata wapi Yesu ni mwana wa Mungu?
Acha niseme. Niseme hivi juu ya masaa. Hapo kuna maswali.
Sasa ile kitu nitakushauri nayo ndio hii.
Muhammad Mustafa Nabi salli ala ya Muhammad, ya Muhammad Mustafa Nabi salli ala ya Muhammad Mustafa Nabi salli ala ya Muhammad Mustafa Nabi salli ala ya Muhammad Mustafa Nabi salli ala. Tobo agomone kul makhluq হয় উজালা, তব আগমনে কুল মখলুক হয় উজালা। ইয়া মুহাম্মদ মুস্তাফা নবী সাল্লি।